Kwa majina naitwa Isa Hamisi Namtike, wengi wanajua kama Mwalimu Namtike, mwalimu wa ujasiriamali. Tupo katika ufundishaji wa vitu mbalimbali ikiwemo batiki, sabuni aina zote, yani sabuni za magadi. Pia wale ambao wanahitaji vipimo tu, kwa maana wanahitaji vitabu pia vipo. Tunavyo vitabu vyetu kwa soft copy. Vinapatikana, mtu ambaye anahitaji anatumiwa kwa njia ya email, kwa njia ya WhatsApp. Naam, leo hii nilikuwa katika feed ya utengenezaji wa batiki za printing. Hii ni sample mojawapo ambayo nimeifanyia kazi kwa kutumia ndege wangu tausi. Kwa maana yapo maua tofauti tofauti, unaweza kutumia labda nani kama mama, wengine wanatumia hiyo, wengine wanatumia nembo ya twiga, sijui tembo. Hizo zote ni aina tu za screen ambazo watu wanatumia kuzifanya. Pia karibu sana katika madarasa yetu ya WhatsApp uweze kujipatia uhondo huu wote, usikose, husika nami mwanzo hadi mwisho. Mwalimu wako Isa Hamisi Namtike, twende sawa. Kama ni mgeni katika YouTube channel hii, usikose kusubscribe ili uweze kupata vitu vizuri zaidi. Asante, ulikuwa na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike, twende sawa, ujasiriamali unalipa. Okay, sasa twende moja kwa moja kwenye vitendo. Kwa maana kwanza ningependa tutambue malighafi ambayo tunapaswa kuwa nayo ili tuweze kwenda sawa. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na kitambaa chenyewe, kitambaa cha batiki. Kitambaa cha batiki ambacho kinafaa ni kitambaa cha pamba kwa 100%. Endapo itapungua hata 1%, hicho kitambaa hakitofaa tena kwa batiki. Kwa hiyo lazima uwe makini kuweza kununua kitambaa ambacho kinafaa. Kitu cha pili lazima uwe na screen. Screen ndio kibao tuseme ambacho tutakitumia, ambacho kinakuwa na ua ambalo tumelichagua. Sasa kama hilo hapo ua la tausi. Kwa hiyo sasa ni vyema, kuna maua mengi sana, labda twiga, mama siwe na twanga, mama anafanya hivi. Kitu kingine lazima uwe na rangi. Rangi ambayo mimi nimechagua kwenye kitambaa changu cha pinki ni nyeupe. Kwa wewe inategemea utapendelea rangi gani kwa kitambaa rangi gani. Unaweza kupendelea nyeusi kwenye kitambaa cha chekundu. Sawa tu, utakuwa na kijiko kwa ajili ya kuchotea rangi. Lazima uwe na gloves, na ni vyema ukavaa gloves kwa ajili ya kuprotect mikono yako. Na kitu kingine leo kunakuwa na ki script, kwa maana kifaa cha kuweza kusambazia rangi yako katika ile screen, na ili ile rangi iweze kunasa katika kitambaa chako na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo tunapaswa kuwa navyo ili tuweze kufanya kazi ya batiki za kuprint. Kwa hiyo batiki za kuprint pia inazingatia sana designing. Kwa hiyo hebu kwanza tuanze kazi kama inavyoonekana hapo. Tutakuwa tunachukua rangi kidogo kidogo na weka katika screen yako, utakipindua ile screen utaanza kuweka rangi. Na jinsi gani kuweza kupangilia maua ni wewe jinsi gani unavyopendelea, jinsi gani unavyoweza kudesign, kwa sababu batiki au ujasiriamali kiujumla ni swala zima la ubunifu. Mimi nakupa tu mwongozo hivi au nakupa tu mwanga kwa hivi, lakini wewe sasa una jukumu la kuweza, una jukumu au wajibu wa kuweza kudesign ua ambalo una jinsi gani ua utapangilia. Kwa hiyo ni wewe, mimi sitaweza kuambia eti panga hivi panga hivi kwa maana vyote, hapana. Nakupa vitu vya msingi kwamba unapaswa kufanyaje ili kitu fulani kitokee. Unapaswa kuwa na kitu gani, unapaswa kuwa na vitu gani. Ukishavijua hivyo vitu, namna gani ya kuweza kupangilia au jinsi gani ya kuweza kucholea ni wewe sasa. Wengine wapo wanacholea mistari ili maua yao yaweze kuwa katika mpangilio ambao mzuri. Pia wengine ukuta wanatumia brush, hizi brush za kawaida labda za kufulia hizi. Yaani zile brush unapaka rangi, kwa mfano unaweza kutumia labda blue, nyeupe labda na kijani, ukapakaza pembezoni kabisa mwa kitambaa chako. Na pia ni urembo au ni style mojawapo. Lakini mimi leo hii naenda tu kuonyesha jinsi gani ya kuweza kuprint na tukapata huo kama hilo hapo lilo acho. Sasa hilo baadaye ukishaliacha ukienda kupiga pasi na kwa kitu wao, yani haiwezi tena maana kuondoka haiondoki. Kwa hivyo ndivyo ya kuweza kufanya. Hebu tuendelee kuona jinsi gani itatokelezea kitambaa chetu kwa rangi nyeupe. Kwa hiyo mafunzo haya yapo ya hivi kama unavyopata. Pia unaweza kujifunza online kwa njia ya WhatsApp, tunafundisha kwa maana kupata maelekezo ya ziada jinsi gani ya kuadvance kazi yako ikawa kazi nzuri, kazi ya kuweza kwa maana ukimpelekea mtu akiona kile kitu anakipenda na kuweza kufanya biashara. Cha msingi ujasiriamali unalipa. Hebu twende sawa mwanzo hadi mwisho wa hii video, tuangalie kitambaa chetu kitapendezaje. Husika nami mwalimu wako na Isa Namtike, twende.
Okay, sasa tayari kitambaa chetu tumeshakifanyia kazi kwa takriban hata 98%. Kwa maana sehemu ambazo zimebaki ni ndogo ndogo tu. Sasa ni wewe jinsi utakavyoamua. Kwa maana ukiona sehemu fupi ndogo imebakia, unaweza kuweka screen yako ni halfway afu kapaka ile rangi au ka print. Sasa hapo ni wewe utaamua kuacha au kupaka, kwa maana ni swala zima la ubunifu kama tunavyosisitiza. Ujasiriamali ni swala zima la vitendo, ujasiriamali ni swala zima la uthubutu. Kwa wanafunzi wetu ambao wapo WhatsApp wanajifunza vitu vingi vingi, kwa hiyo tunawaambia kujifunza kitu na ukaa nacho kimya, bado haujaelimika nacho na bado huna udhaifu nacho. Kujifunza kuzuri au kuelimika ni kufanya kile kitu. Kwa maana umejifunza kutengeneza sabuni za magadi, nenda katika vitendo, fanya. Ile itakuondolea hofu, ile itakujengea kujiamini, itakujengea hata tuseme title, kwa maana utakuwa unajulikana, mtu fulani atengeneza sabuni za magadi, mtu fulani atengeneza batiki za kuprint, mtu fulani atengeneza batiki za vijola au vijola vya batiki na kuweza kupata watu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukafanya kazi na sio tu kuangalia na kuacha. Twende mwanzo mwisho. Hello, hello, karibu sana ndugu mtazamaji wa JIAJIRI TZ. Kama kawaida, leo nimeamua kusigizia kitu kingine kipya au kitu kingine kidogo katika YouTube channel yetu ya JIAJIRI TZ. Hii ni batiki ya kuprint, kwa maana nimeamua kuprint kwa kutumia huyo ndege wangu ule, nimemtumia huyu ndege, bila shaka utakuwa unamjua ni Tausi, wengi namjua kwa jina hilo hapo. Kwa hiyo ndio huu ambao nimetumia katika skrini yangu na kitambaa kikapendeza kama hivyo kinavyoonekana. Kwa hiyo sasa kwa yapo maua mengi sana na zipo rangi nyingi, zipo rangi za batiki, rangi zenyewe za kuprintia, zipo rangi design nyingi nyingi tu, design tofauti. Kwa hiyo ni swala la wewe tu kuweza kuthubutu na kuweza kufanya kazi. Karibu sana YouTube channel ya JIAJIRI TZ uweze kupata uhondo huu, twende sawa. Asante.